Boss.
Mtapangana vile mtaongea na media. Tulia. Asante, mimi naitwa Engineer Kevin.
Huyu ananipiga kwa nini? Ama wewe pia ni goon wa Wanga?
Order. Mimi naitwa Engineer Kevin. Leo nimekasirika kidogo because kitu ambayo nimesikia hao viongozi wanasiasa wakiongea wale kutoka pale kwetu pale. Nimeona watu ambao wanaitwa Linda Wananchi. Linda Wananchi wengi yao ni marafiki zangu. Babu Owino ni rafiki yangu. Orengo ni mzee wangu. Ukiangalia John Weke ni rafiki yangu, anaishi hapa chini hapa. So mimi nataka niseme hivi. Mimi naitwa Engineer Kevin. Mama ambaye anaitwa Gladys Wanga pia ukiangalia Gladys Wanga pia nilijua kumbe relative yangu pale kutoka pale Kano. Yeah. Pale boma ya Gladys Wanga ambaye anatoka alizaliwa mamangu ambaye sister mamangu ambaye mamangu anafuata yeye ni mtoto yake. So mimi nasema hivi my friend, mimi nimejipanga. Gladys Wanga ni sister yangu pale nyumbani. Na mimi nataka niwaambie hapa, sisi kama watu wa kutoka pale, sisi mjua vile mimi niko, tunazanga watu ambao wako na nguvu. Gladys Wanga ni mtu ambaye haitishwi. Mtu mali ambaye alitoka ni mali ambaye haitishwi. Boma ambaye alitoka ni boma ambaye watu walitoka shujaa. Naona ndugu yake pale anaangana pale, anataka pale Muhoroni MP. Yule ni ndugu yake real, mdogo. So wao ni wale ambayo huwezi shtua na vita. Wanga ni mwanamke lakini ukiangalia mzuri ni mwanaume. Huwezi beba sasa Wanga ni mtu hatari bwana. So hao wanaume wote wamekaa pamoja, wamesaja pamoja, wanatusi Gladys Wanga. Orengo anatusi Gladys Wanga. Ukiangalia pale yo nani? Babu Owino pia the same. Ukiangalia pale Jweke pia the same. Mimi nataka niseme hivi. Hatujakataa muende Homa Bay. Endeni Homa Bay mfanye rally yenu. Mko na haki because nyinyi ni Wajaluo kama sisi. Mkuje muuze sera ambayo mkichukua serikali mtakuja kufanyia Wakenya. Hiyo ndio kitu ambayo muende pale mfanye. Lakini msiende pale kufanya intimidation ya kuintimidate watu hapo. So mimi nasema hivi, wale kutoka Homa Bay County, wacha watalinda wananchi wakuje. Msionyeshe aibu. Gladys Wanga, wewe ni sister yangu. Samea watu wakuje pale waongee, watu wafanye because unajua mtu ambaye anaitwa Edwin Sifuna ni mtu ambaye hana agenda maisha yake yote. Umejua huyu mtu alichagua hapa Nairobi. Kama si kuchukua hongo kwa hizi makampuni ya serikali, hizi makampuni anapewa matenda. Hiyo ndio kazi ambayo alijua kufanya Nairobi. Hii Nairobi ni chafu. Huyu mpaka saa hii ndio senator wa Nairobi. Hakuna kitu ambaye Nairobi. Yeye ndiye anasaidia na nani? Si gavana wa saa hii. Sakaja. Sakaja akifail, huyu pia amefail. Yeah, umefail kwa oversight. Hiyo ndio kazi yako. So huwezi tuambia ati sasa wewe uko sawa, ati gavana wa saa hii ni mbaya. My friend, ulienda shule, huwezi kuja kudanganya sisi hapa. This time round, baba ndiye alikuwa anatubeba. Baba alikutoa pale nyumbani kama unatembea na mguu tupu, akaenda Nairobi ukapata kiti. This time round, baba yuko. Baba yuko. Wacha watu tumemenyana nao. Hawa. Hawa wanabweka bweka hapa. Wacha tumemenyana nao. Tutamenyana nyinyi bamba tu bamba kwa debe. Kama wewe ni mwanaume unaweza simama, simama. Hawa watu kwani wako na nini? Wameacha wananchi wamekuwa na njaa miaka enda miaka rudi. Watu wako na shida, wana kazi. Hawa wanapiga kelele, hao viongozi wanapiga kelele. Hao viongozi ni wale ambayo walichaguliwa. Wengi wao ni ma MCAs. Wengine ni wabunge. Wengine ni governor. Sasa kama wewe unapiga kelele, ati Ruto hajafanya kazi. Wewe ulichaguliwa governor, umefanya nini? Orengo niliona paka soko yake pale pale Siaya. Sewage inakimbia kwa samaki hivi. Sewage inakimbia kwa samaki ndani, watu chakula inatoka. Nyanya inatoka hapo, mboga, kila kitu inatoka. Sewage inatembea ndani inanuka mbaya sana. Na ile sewage ya ushago watu wanakula chakula fresh my friend, inanuka mbaya sana. Si kama Nairobi tunakula vitu mbaya mbaya hapa sasa. So mimi nataka niwaambie hapa, Linda Wananchi. Mimi nyinyi my friend, muende muuze vitu zenu mnataka kusema. Hatuna haja na nyinyi. Na nyinyi madugu zetu, hatuwezi leta vurugu. Lakini mkituchokoza Homa Bay, because Kisumu mlikuja baadaye mkapiga kifua, pia sisi tuko na mkono. Hey. Pia sisi hatuogopi. Tutawatembelea. Lakini mkuje na mdomo yenu moja muuzie watu agenda. Mimi kama Linda Wananchi tukichukua serikali tutafanya 1 2 3 because naona kila kitu Ruto amefanya.
Lakini mkikuja na incitement ati kutusi Wanga, sisi bana kutusi bara Bondo Kaluma, sisi bana kutusi nani? Mimi nataka nikwambie haitakuwa rahisi. Ya mwisho nataka niongee hii mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mimi nataka nikuombe. Mimi sinanga time yako ya kuongea mambo yako. Because mimi najua hakuna mahali unapeleka watu wa Central Kenya. Watu wa Central Kenya wako na William Samoei Ruto mpaka saa hii kwa serikali. CS wengi ni hao, PS wengi ni hao. So wewe fanya hivi, kama uko unapinga serikali, pinga na mdomo moja. Lakini toa jina ya Mjaluo kwa mdomo yako, toa mambo ya Raila Amolo Odinga kwa mdomo yako. Raila Amolo Odinga alikufa na tukazika Raila Amolo Odinga kingpin wetu. Na bado kuna uchungu. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai, ulikuwa unataka kuwa Raila Amolo Odinga na risasi. Kuna siku uliongea ukasema huyu Raila Amolo Odinga ni wachie raundi hizi nimaliza na yeye once and for all. Sasa amekufa, tumezika yeye Bondo, wacha sisi tuweke serikali. Kwa nini bado unafuata Wajaluo? Raila Amolo Odinga alikufa kifo yake ya Mungu. Wachana sisi. Wewe tunataka kufanya uchunguzi ya kifo ya ndugu yako Ndiritu. Sasa William Samoei Ruto nataka William Ndiritu Gachagua afanye uchunguzi ya kifo yake. Tujue huyu mtu alikufa juu ya haki ama aliuawa na Rigathi Gachagua. Wewe kama unarogwa na ndugu yako, wacha kuletea sisi. Hatukwambia uwe ndugu yako. Hiyo ni yako na ndugu yako. Umemaliza ndugu yako, bado unakuja kupiga tena watoto wake. Ungekuwa mtu mzuri amani enough. Kama ungekuwa amani enough, wewe ungeongea kifo ya ndugu yako. Wacha kuongea kifo ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa rika yako. Raila Amolo Odinga was a statesman. Si tribalist kama wewe. So mimi nataka niseme hapa, Rigathi Gachagua koma kwa mdomo ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambaye tunajua mpaka saa hii. Ndio maana Kenya tunaongea mpaka Jacaranda. Ndio maana mimi ndio speaker wa bunge Kenya. Ndio maana mimi nataka kusimama nyumbani because Raila Amolo Odinga. Hata wewe. So wewe my friend, hiyo sura inakaa kama sura ya hippopotamus, wachana nayo hapo. Hiyo hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Thank you very much.